Ndugu wanahabari, awali ya yote naomba nitumie fursa hii kuwashukuru sana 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 kwa kuitikia wito wetu wa kuzungumza nanyi hii leo. Kipekee napenda pia kushukuru vyombo vyote vya habari kwa namna ambavyo mmekuwa mnatupa ushirikiano wa hali ya juu katika kutekeleza majukumu yetu. Kwa kweli mimi niwashukuru sana sana, mmetusaidia katika kuhabarisha wananchi na wadau wetu wote kuhusu shughuli za Wizara hii ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Ndugu wanahabari, niseme tu kwa kifupi madhumuni ya kukutana na nyinyi hapa leo. Kubwa zaidi ni kwa taarifu kuhusu ziara ya Mheshimiwa Dr. Mokgweetsi Eric Keabetswe, sikilizeni la mwisho tu nadhani itatosha, Masisi, Rais wa Jamhuri ya Botswana, ambaye atafanya ziara ya kikazi ya siku mbili hapa nchini kwa mwaliko wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamtarajia Mheshimiwa Rais Masisi kuwasili hapa nchini kesho Alhamisi tarehe 10 Juni 2021 asubuhi. Naamini watawapatia ratiba ya kuwasili kwake. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine, Rais Masisi atakutana kwa mazungumzo na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan Ikulu Dar es Salaam hiyo kesho. Viongozi hawa wanatarajia of course kuzungumzia masuala mbalimbali, lakini zaidi kuhusu ushirikiano kati ya nchi zetu mbili, ikiwemo kufanyika mikutano ya tume ya pamoja ya ushirikiano, huwa tunasema kwa kizungu Joint Permanent Commission, ambayo ilianzishwa mwaka 2009. Yaani katika mahusiano yetu na ushirikiano tumekuwa na utamaduni au utaratibu wa kuanzisha hizi tume za pamoja. Kupitia tume hizi huwa tunaangalia masuala mbalimbali. Sasa katika ziara hii tunatarajia kwamba katika pamoja na mambo mengine viongozi wetu wataweza kuzungumzia masuala yanayohusiana masuala ya kidiplomasia, lakini kubwa zaidi matumizi ya lugha ya Kiswahili nchini Botswana. Mtakumbuka mwaka 2019 ilipofanyika kikao cha wakuu wa nchi cha SADC hapa nchini. Azimio kubwa lililotokana na kikao hicho ni kuendeleza na kuanzisha lugha ya Kiswahili katika nchi za SADC, lakini pia of course kutumika kama lugha ya mikutano ya vikao vya SADC. Lakini kwa upande wa Botswana, Botswana walilipokea ili azimio kwa kuona jinsi gani wataweza kuanzisha mitaala ya kufundisha Kiswahili katika vyuo vyao vikuu, lakini pia kuiendeleza katika mawasiliano kwenye wizara ya mambo ya nje na wizara nyingine. Kwa hiyo tunaamini hii nalo litajitokeza kuona ni jinsi gani Botswana imeweza kukuza au kuanzisha matumizi ya lugha ya Kiswahili nchini kwao na vyuoni kwao. Lakini pia kubwa zaidi wataweza kuzungumzia mahusiano yetu na ushirikiano wa biashara na uchumi kati ya nchi zetu hizi mbili na kujadiliana namna ya kuimarisha zaidi Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, yani SADC. Kupitia makubaliano ya tume ya pamoja, Tanzania na Botswana zitaweza kuimarisha ushirikiano katika sekta mbalimbali ikiwemo biashara na uwekezaji, ambapo Tanzania itaweza kuuza mazao ya chakula kama soya, mchele, ufuta, alizeti na viungo mbalimbali vya chakula nchini Botswana. Hii biashara imekuwa inaendelea, na kwa upande wa Tanzania of course tutauzia pia Botswana mazao ya bahari, yani seafood kama vile kamba, Na aina nyingine za samaki ambazo of course hazipatikani Botswana. Na mnajua Botswana ni landlocked country, hawana bahari. Kwa hiyo kama tutajipanga vizuri tunaweza tukauza sana Botswana. Kwa hiyo tunataka tutumie fursa hii vile vile kuweza kumfahamisha rais kwamba sisi tunayo mazao mbali na mchele na alizeti, lakini mazao ya bahari. Ndugu wanahabari, naomba pia niwafahamishe kwamba Tanzania na Botswana zinajivunia kuwa na uhusiano mzuri na wa kindugu kwa muda mrefu. Msingi wa uhusiano uliopo umechangiwa na harakati za kupigania uhuru chini ya mwamvuli wa nchi hizo kwa mstari wa mbele, yani frontline states, ambapo Tanzania na Botswana zilichangia sana katika harakati za uhuru wa nchi mbalimbali za Afrika ikiwemo Afrika Kusini, Angola, Msumbiji, Namibia na Zimbabwe. Kadhalika, Tanzania na Botswana ni nchi wanachama kozi wa SADC tangu jumuiya hiyo ilipoanzishwa mwaka 1980. Lakini pia mkumbuke kwamba waasisi wa taifa hizi mbili, yaani Tanzania wakati wa utawala wa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Rais marehemu Sir Seretse Khama walikuwa karibu sana katika harakati hizi za uhuru, lakini pia kuondoa ubaguzi wa rangi South Africa. Kwa hiyo ni uhusiano wa muda mrefu sana. Lakini pia niweke mkazo kwamba katika ziara hizi, na ndio maana nimeona nikutane na nyinyi leo, tumekuwa tukiweka msisitizo wa diplomasia ya kiuchumi. Kwa hiyo mbali na masuala ya ushirikiano wa kisiasa katika kutafuta amani, lakini msisitizo pia wa ziara hii utakuwa uhusiano wa kiuchumi na kibiashara kati ya Tanzania na Botswana ambao umekuwa ni mzuri kama nilipoeleza hapo awali, na tunaona uhusiano huu unazidi kukua. Na ukiona kwamba kunakuwa na ziara hizi, umuhimu wake ndio huo, kuweza kuweka msisitizo, lakini kuweza kuendeleza mahusiano yetu katika nyanja hii. Kutokana na takwimu za urari wa biashara, yani import export, kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, zinaonyesha kuwa kiwango cha biashara kati ya nchi hizi mbili kimekuwa na kufikia shilingi za Tanzania bilioni 3.5 kwa mwaka 2020 ikilinganishwa na kiasi cha shilingi za Tanzania bilioni 1.8 kwa mwaka 2019. Mnaona kwamba biashara ilivyokuwa, yani kutoka bilioni 1.8 na kufikia mwaka jana imefikia bilioni 3.5. Lakini ukienda nyuma zaidi, biashara ya nchi hizi kwa mwaka 2016 ilikuwa ni shilingi za Kitanzania milioni 70,731 tu. Sasa tumefikia bilioni. Kwa hiyo mnaona kwamba biashara kati ya nchi hizi mbili imekuwa na tunatarajia kwamba itakuwa zaidi. Nilivyoeleza kama mwanzo hapo kwamba nilivyoeleza mwanzo, bidhaa ambazo tunapeleka Botswana kutoka Tanzania nisema kamba koche na dagaa. Kwa hiyo mimi nasema soko lipo, ni sisi tu wenyewe kujipanga. Na mnajua Botswana wanajulikana sana kwa utajiri wa madini, lakini pia mifugo. Kwa hiyo tuna mengi sana ya kujifunza kutoka Botswana, jinsi wanavyo mifugo yao wanavyoiendeleza, ya kwao ni ufugaji wao ni endelevu sana niseme. Lakini pia wanauza nyama duniani kote pia, lakini wanasema nao wanaona kuna nafasi ya Tanzania pia kuanzisha hata biashara ya nyama kati yao na sisi. Na sisi tunayo mifugo mingi, lakini pia kujifunza jinsi ya kufuga kwa kisasa kupitia Botswana, uzoefu wa Botswana. Lakini pia ndugu wanahabari, mbali na biashara tumekuwa tunaendeleza uwekezaji. Takwimu za Kituo cha Taifa cha Uwekezaji Zinaonyesha hadi kufikia mwezi Machi mwaka huu, kampuni kubwa 10 za uwekezaji kutoka Botswana zimesajiliwa nchini katika shughuli za ujenzi, kilimo, huduma za kifedha, uzalishaji na huduma za kijamii. Kwa uwekezaji wa kampuni hizi, kutokana na takwimu tulizozipata kutoka Kituo cha Taifa cha Uwekezaji, ni una thamani ya kiasi cha dola za Kimarekani milioni 231.1 na umefanikiwa kutoa ajira ya takriban 1128 kwa Watanzania. Kwa hiyo umeona kwamba ni uwekezaji ambao umeleta tija na pia kutuletea ajira. Kwa hiyo niseme kwamba licha ya changamoto ya ugonjwa wa homa kali ya mapafu, yaani Uviko 19, wakati wa ziara hii viongozi wetu watabadilishana mawazo ya namna ya kuendelea kuwezesha ufanyaji wa biashara kupitia soko huru la pamoja la Afrika, lakini pia watabadilishana mawazo jinsi ya kupambana na hili gonjwa. Na Botswana nayo ni nchi mojawapo ambayo imekuwa affected sana hili gonjwa, lakini pia tutaona jinsi gani tunaweza tukashirikiana katika kukabiliana na hili gonjwa na kupitia hii chanjo, jinsi ya kuweza kupata chanjo. Ndugu wanahabari, niwaeleze tena kwamba viongozi wetu watajadiliana pia namna ya kuimarisha juhudi za SADC katika kutafuta amani na usalama wa kudumu katika kanda yetu. Takumbuka kwamba Tanzania ilikuwa mwenyekiti wa SADC kwa kipindi cha Agosti 2019 hadi Agosti 2020 mwaka jana, na Jamhuri ya Botswana ilikuwa ni mwenyekiti wa asasi ya siasa, ulinzi na usalama, ambaye ni mwenyekiti wa sasa. Kwa hiyo mnajua SADC ina miongo miwili mikubwa ambayo wanaita troika, saa nyingine wanaita troika. Kwa hiyo Botswana yeye ndio mwenyekiti wa ile troika inayosimamia masuala ya siasa, ulinzi na usalama. Hivyo na tunatarajia kwamba wakati wa ziara hii viongozi wetu watabadilishana mawazo kuhusu masuala yanayoikabili jumuiya yetu na namna ya kuimarisha amani na usalama katika kanda yetu. Kwa hiyo mwisho niseme kwamba tunawatarajia kwamba mtakuwa na sisi, mtafuatilia ziara hii muhimu sana, na naamini kwamba watawapatia ratiba ya ziara hii. Kama nilivyosema ni ya siku mbili. Mheshimiwa Rais Masisi atawasili kesho, kwa hiyo atakuwepo nchini siku mbili, kesho siku nzima kutwa. Pia ataondoka siku ya Ijumaa tarehe 11, lakini baada ya kufanya ziara nyingine muhimu kutembelea kituo kimojawapo cha kibiashara na uchumi. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana na kwa kuitikia wito wetu, na ni matarajio yangu na mategemeo yangu mtaendelea kuhabarisha umma kuhusu ziara hii muhimu. Mwisho kabisa, naomba niwasalimu tena kwa jina la Jamhuri wa Tanzania na karibuni sana. Asanteni sana.